Imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayotarajia kutokea. Ulipotoka nyumbani unakuja kanisani, Mama Kosi, kwamba ulijua kanisa litakuwepo, ibada itakuwepo na nabii nitamkuta, si ndivyo? Ukaja. Bwana Yesu asifiwe. Akafika mpaka hapa akakuta, si ndivyo? Ulikuwa na mashaka, haujapiga simu, umekuja na uhakika kabisa, si ndio? Okay. Ukiwa nyumbani nina uhakika wote, kuna aina ya picha uliiwaza ya hapa kanisani kabla hujaja. Wakati unaweza kuja kanisani. Sasa mimi naenda kanisani, utawaza picha itakuja kwenye mawazo yako, mazingira hapa kanisani. Utakuwa kama unaliona kanisa kwenye mawazo yako, si kweli? Hata ukitoka hapo kusema mimi naenda nyumbani, utapiga picha njia hapa au nyumbani, lazima ile mazingira utayawaza. Hata nikikwambia ukiwaza kwenda nyumbani, kuna picha ya nyumbani kwako unaiona? Si ndivyo? Haya. Hiyo ndio bayana yasiyoonekana. Ukiwa nyumbani kwako, hapa kanisani palikuwa panaonekana? Hapana. Hiyo ulipofika si ndio umepaona? Hiyo ndio imani. Umeelewa? Hiyo ndio imani. Imani ya chana ndio anakuambia hivi, mimi namwamini Mungu. Namwamini Mungu. Au wewe unakuambia hivi, mimi naamini ila sijui kitu gani kitatokea, lakini naamini. Hauwezi kuamini kama hauna hujui. Yaani Biblia inasema kwa imani twafahamu. Huwezi kuniambia eti mimi naamini, mimi naamini tu, sijui nini kitatokea, ila ninaamini. Eti ni ukweli? Wewe haujui. Wakati unaamini kwamba hapa kanisa litakuwepo, kuna picha uliona. Ndio maana imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kwa pale kwenu wewe uliona picha ya kanisani, mwingine hajaiona. Kwa kanisa lilikuwa bayana kwako. Mpaka tuko pamoja? Hiyo ni imani. Yaani ukisema mimi nitakuwa na mtoto, unamuona mtoto, alafu ndani yako una uhakika nitapata mtoto. Hiyo ndio imani. Kwa hiyo kile unachokiona ndani yako na una uhakika nacho ndio imani. Ndio maana Mungu anasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu. Angalia kuonyesha maandiko yanayosema, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Biblia inasema kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Biblia inasema moyoni mwenu likae neno, kumbe kwenye moyo ndio kuna kitu kinajaa. Kwa kinachomtoka mtu ndio kinachojaa. Kwa kile kinachotoka unachokiona moyoni mwako ndicho kilichojaza moyo wako. Na Biblia inasema kwa moyo mtu huamini. Kumbe moyoni mwako unachokiona ndio kuamini, ndio unataka unapata hiyo picha moyoni mwako. Na ile imani unaipata vipi? Maana yake kuna maneno na kuna vitu utavisikia, si ndio? Ndio vitakupa nini hiyo picha? Ndio vitaujaza nini moyo wako. Na ndivyo utakavyojiona wewe. Kwa hiyo kama unamwamini Mungu anaweza kukuinua na ukaona mimi nitainuka, ile picha ya kuinuka ukaiona na ukawa na uhakika, alafu ukaingiza kwenye matendo ya kufikia kule kuinuka kwako, hiyo ndio imani. Umenielewa? Kama mtu alikuwa nyumbani akaona picha ya kanisa, najua kuna watu washaiona nyumbani, wakiwa nyumbani wakaona picha ya kanisani na wakawa na uhakika nitaenda kanisani, alafu baadaye wakashindwa kuja. Maana ile imani yao imefanya nini? Imekufa. Kwa nini? Kwa sababu hawajaishi katika matendo ya kuja wapi? Kanisani. Kwa hiyo ile imani imeshafanya nini? Imekufa. Kwa hiyo wakati mwingine ukitaka kuamini kitu, jisemeshe. Jisemeshe. Soma neno la Mungu kwamba Mungu wangu anaweza, Mungu wangu anatosha, mimi si wa kawaida. Unatengeneza pesa, pesa, pesa. Isemeshe mane, mane, mane. Unachotaka pesa utaondoka kwangu, utakaa kwangu, utakuja hata kama sijakuita, utajileta mwenyewe pesa. Alafu unajiona mwenye fedha. Au navyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukishajiona, mafundisho haya niliyofundisha leo ndio ya kwanza kupiga tu, kutoa. Kwa kama nimefundisha mtu akiona mimi nikitoa hapa nafanikiwa, ukienda kutoa utaanza kuona mabadiliko. Umeelewa nilivyoelezea imani? Umeelewa leo eh? Wewe imani unaweza kusema mimi nina imani, ehe, unaona nini ndani yako? Mimi nina imani, ehe, una uhakika gani? Uhakika wa picha unayoiona ndani yako ndio imani. Umeelewa? Kutoka kwenye kile unachokisikia, kutoka kwenye kile unachoonyeshwa. Ndio maana tunaweka shuhuda hapa kuboost imani ya mtu. Ndio maana Mungu akikutendea lazima ushuhudie, ili kwamba mtu mwingine aamini huyu Mungu anaweza kufanya.
Amebarikiwa, ameponywa. Kumbe na mimi nikienda nina uhakika nitaponywa, sababu nimesikia na kuona shuhuda. Ndani yangu ikatengeneza imani na nikaona picha ya uponyaji wangu. Umeelewa vizuri? Mungu alibariki neno lake.